CHIDI BENZ.
Yeah.
Mambo vipi, mambo vipi?
Mambo poa.
Bana, unajisikiaje? Unajionaje na hali?
Hali yangu najua mwenyewe.
Anyway, kwa kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba CHIDI BENZ ana ngoma kama mbili hivi ambazo zote zinazungumzia kama masuala ya kutubu hivi.
Ehe. Eh.
Ya kwanza inaitwa Natubu,
Yeah. Natubu. Ya pili
Na Tubu ya pili inaitwa Nisamee.
ya pili inaitwa Nipokee na Ben Pol.
nipokee. Yeah. Yeah.
Unafikiri ni ujumbe gani CHIDI BENZ alikuwa anataka kuwasilisha kwa wananchi ambao pengine hawakuelewa kupitia hizo ngoma mbili?
Oh yeah. Ni jinsi gani tunapitia maisha mengi ambayo watu hawayajui, ambavyo pia Mwenyezi Mungu tunamweka mbele kwa sisi ambao tunafuata Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna watu hawafuati Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wapo.
Ambao hawaamini kama hawafuati matendo.
Sio waamini, hawamfuati. Kuamini maana unamwamini lakini leo umechelewa, hawafati kabisa. Lakini sisi tunaofuata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ndio nimeimba kwa sababu ya kufuata Mwenyezi Mungu. Kwa mbali na yote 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 yote, lakini wewe ni Mwenyezi Mungu ndio unatuumba sisi.
Na hiyo imefanya kazi kwenye maisha yako kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia kubwa mpaka leo niko mzima, kwa sababu kuna wenzangu wengi wamekufa. Unajua RIP Ranga, RIP Mangwea, Mr.
Yeah, RP. RP.
Ebo, Complex, Jeez Mabovu, au wamekufa hao.
RP. RP. RP.
Hawapo. Mimi nipo. Kwa hiyo imefanya kazi, nafikiri Mwenyezi Mungu anaona ngoja nimwache huyo. Yeah.
Okay.
Na hiyo unajivunia kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 100 na 300.
Kwa asilimia kubwa sana najivunia.
Okay. Na before hujaandika hizo ngoma zote mbili, tuzungumzie Natubu sana sana.
Natubu.
Kuna story nyuma ambayo ilikutokea ukahisi kuna siku nitalazimika kufanya hivi?
Nilikuwa napigana sana. Enzi hizo, nilikuwa napigana sana.
Ngumi nyingi.
Enzi hizo nilikuwa napigana sana. Pigana sana. Leo nipigana huku, leo nipigana hapa, leo nipigana huku, leo nipigana. Ngasema natubu baba. Mola nipende usije nichukia, najua mimi ni mzembe mengi napuuzia, usiniache niende kusiko nzuri njia, nivute nije kwako goti kukupigia.
Yeah.
Ndio line ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa napigana pigana pigana maugomvi maugomvi, yani mabala mabala. Kwa hiyo nikaona nimeandika chini ya mti tu hiyo. Kwenye simu.
Ukiwa chini ya mti. Kwenye simu.
Kasimu kadogo dogo, yani zile kasimu kadogo. Nimeomba jamaa, ngambia naomba simu yako mara moja. Naweza kuandika hiyo? Ngambia lete. Nikaandika nikaandika nikaandika, baadaye nikakopi nikachukua.
Okay.
Dude ile hapo.
That's good.
Ametengeneza mtu mmoja anaitwa producer Lindu.
Yeah, Lindo.
Lindu, respect kwake kwa sababu mimi nimeanzia huko. Umeona, nimeanzia nilikotoka, lakini nikaja nikakutana na Lindu. Alikuwa anafanya hip hop. Kipindi hicho tuna group pale, na Babu wa Kitaa alikuwepo, ndo katika group madogo Babu wa Kitaa alikuwepo na mtu mmoja Kurasa na mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hip hop ngumu sana. Yeah.
Lindo alikuwa ni moja kati ya maproducer ambao uingii kwake kama unaimba laini sana.
Kabisa.
Am I wrong?
Mungu wangu umonge,
Ilikuwa ngumu sana.
kabisa kabisa.
Lazima uwe chuma.
Kuna wasanii wengi sitaki tu kuwataja majina, lakini wengi wasanii wengi wa hip hop walikuwa wanaishia nje, sisi tuko ndani, hata studio hajawahi kuingia. Kabisa kabisa. Uingii. Lindu kwanza hakuelewi, yani katoka zake Marekani kaishi huko afu anafuata hip hop. Kwa hiyo misingi yani ile
Misingi kama umepaa tu.
kama umepaa
Umepaa nakwambia Chidi anafanya hip hop laini. Mimi nataka ngumu.
Na hiyo
Chizi.
Wow.
Wewe nini wewe, mbona unanigombanisha na Benzi?
Chizi huyu. Chizi huyu.
Chidi anafanya tangu lini anafanya hip hop laini?
Wewe.
Chizi ana mpango. Na kati anajua kuna vitu tumefanya.
Wewe mimi unanitoaje na Chidi?
Yeye anajua kwa vitu tumefanya. Solid.
Ngumu.
Chizi huyu, achana naye.
Okay.
Kwa nini Chidi amehamia Zanzibar?
Hey, mmejuaje?
Yeah, sisi wenyewe tunasikilizwa sana pia sehemu nyingi.
Tunaona.
Moja kati ya sehemu ambazo wanatusikiliza vizuri ni
Kweli?
Zanzibar
Zanzibar.
Oh, Zanzibar, okay.
nyumbani.
Nimehamia kule, kuna mdogo wangu anaitwa Saleh. Kwa hiyo ameniambia bwana njoo kae huku kwa muda huu ambao watu wanafanya dili nyingi za kampeni. Kwa hiyo wewe njoo ukae huku utulie kwa muda huu, waache wenzio wanaopewa show za kampeni wapate, waende mpaka kampeni ifike. We tulia, njoo ukae huku. Kwa hiyo baada ya kutoka huku sasa utarudi da uanze mipango yako mwenye kivyako vyako.
Kivyako vyako.
Ushaona watu wamekutema. Kwa hiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunakaa kule, nimetulia, sina hata hofu. Nimetulia kabisa, naishi vizuri kabisa. Yaani sina hofu, sina tatizo lolote.
Chidi, unasemaje watu wamekutema wakati tulikuwa na Kawe?
Kawe hizo sasa unajua yani unajua show za kampeni wanapewa wasanii wa kikampeni. Yani uende sawa na yule aliyekupa show na nini. Anyway, tusongee sana kuhusu hii, yani itanisumbua.
Hapo hapo ile siku wakati una perform kulikuwa na comments nyingi sana mashabiki. It's like kama sauti, biti vilikuwa kama viendani. Shida ilikuwa nini?
Sound ilikuwa mbovu, ya. Kawe sound ilikuwa mbovu. Kwanza echo. Kulikuwa kuna echo. Yani mimi naimba echo. Sound inapiga, kwa inabidi ni balance mic. Yani mimi kwa utu uzima wangu tu ambao nishaimba sana. Unajua nishaimba sehemu za echo nyingi. Lakini pale sound haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Sound haikuwa nzuri. Haikuwa kuna tatizo lingine zaidi ya sound. Sound haikuwa nzuri.
Kwa hiyo mzee wangu na hey, tuko huku, vitu viko huku.
Nahangaika, unasikia huko ABCD, huko kwa FEGI, sound haikuwa nzuri.
FAG.
Sasa unajua wasanii wengine wao kipanda imradi kapanda kashangiliwa, kavaa kijani ile nini yani, wao wanaona fresh tu.
Fresh tu.
So mimi sasa nilikuwa nasumbuka na vipi? Echo ilikuwa inasumbua. Sound haikuwa nzuri.
Mara ya kwanza comeback yako kwenda jukwani, unaona kabisa unakutana na mashabiki zako. Nataka kujua ulifeel vipi that moment ambao uko stage.
Haikuwa comeback yangu ya kwanza mimi ile. Nimefanya show nyingi tu. Haikuwa siku, yani sijaona kitu ile.
Hakuwa na kitu kipya.
Sijaona kitu. Labda kukutana na wasanii Bongo Movie nani. Hivi Bongo Movie kwenye kampeni wanaimba nini?
Sasa chini hiyo kama chini yake.
Wakina Ray.
Siwataji, ila wale Bongo Movie wanafanya nini?
Wana fan base yao pia. Wana fan base yao pia.
Wanapanda wana act pale stage.
Inawezekana pia.
Okay, sawa sawa.
So
Basi tuachie hapo, tuachie hapo.
Chidi, kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa nakiona kwenye jamii mara nyingi. Inapotokea mtu umepitia kwenye changamoto ambazo umepitia, hata mimi nishapita kwenye hizo, utakuwa ushapewa story hizo. Kuna vitu unakuwa unatamani sana uvizungumze, lakini unaona no, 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 siko kwenye muda sahihi wa kuzungumza, aidha kwa sababu naona kuna fulani itamkera sana au kuna mwingine haitakuwa vizuri.
Hakuna mtu itamkera. Ngoja nikwambie nani mdogo wangu.
Yeah.
Hakuna mtu itamkera kitu wewe ulichokiongea.
Okay.
Yaani ukiona mtu kimemkera basi labda umezaliwa naye tumbo moja, yani sehemu moja. Si umeelewa? Yaani baada ya kutoka wewe akatoka yeye.
Maana yangu ni kwamba nataka kujua namna gani ambavyo unaona kuna kwa vile ambavyo changamoto ambazo umepitia. Unahisi kuna kitu gani ambacho kijana anatakiwa ajifunze hujawahi kusema?
Kijana hawezi kujifunza chochote kwa kupitia mimi nilichokipitia. Kijana asikilize mziki wangu, apati Dar es Salaam stand up, acheke, acheze basi. Lakini ninachokisema mimi ni msaidie kijana. Sidhani kama vijana wanasikiliza. Unajua kuna vijana mnataka kuwashauri vijana gani?
Tuzungumze na kundi ambalo linatusikiliza sasa hivi.
Achana na kamishna mzee na mishangazi.
Kundi na wasikiliza sio vijana hao. Kuna vijana wako mtaani.
Yeah.
Bora mimi nimwite njoo.
Yeah.
Wewe vipi? Wewe bado unavuta bangi? Navuta. Kwa nini? Yaani naongea naye?
Okay.
Face Face to face.
Face to face.
Na mimi Chidi, kwa nini nimeuliza hivyo?
Lakini
Nimeuliza kwa sababu inawezekana una fikra za aina ya kampeni ambazo unataka ziwafikie direct.
Direct vijana wajue kwamba hii ni dunia. Dunia imeumbwa na vitu. Ulivyozaliwa umezaliwa kwenye nyama, kwenye manake kwenye uzazi.
Kwa mama.
Si nitaje jina gani nitaje hichi kiungo kinachotoa mtoto. Lakini anyway, cha hiki cha kinachotoa mtoto.
Via vya uzazi. Hicho hicho.
KU na nini. Kwa umetolewa kwenye nyama.
Yeah.
Umekuta miti, nyumba, matofali, umekuta visu, umekuta viwembe. Yaani umekuta vitu vingi
duniani.
Duniani.
Kwa hiyo angalia kitu gani unadili nacho, kwa sababu umetoka kwenye nyama. Yaani ndio ujue kama mimi mtoto nimetoka kama mtoto, niwe kama mtoto.
Yeah. Toto.
Nakuwa kama kijana. Sio nione bangi nivute, nione pombe ninywe, nione mwanamke sijui yani wewe umetoka kama mtoto. Kwa nenda kama mtoto. Kwa sababu umekuta miti, unajua wakati unatoka hapa Hapa hujui kuna miti,
Hujui kama kuna magari, Yeah.
kuna maiki, kuna redio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nenda taratibu, yani vikute hivi vitu, alafu vile vile vichukulie hivi ni vitu nimevikuta. Kwa hiyo maana sasa sisi ambao tumetumbukia kwenye mambo yayo tulipanic, yani umeelewa, tuliingia kwenye mambo hayo. Lakini baadaye unajigundua, unakaa unasema no, mimi nimetoka hapa bwana kwenye nyama hivi, hii kwa nini? Wacha niache nayo. Kwa vijana inabidi wajue hilo. Umetoka kwa mama yako mzazi, ndio aliyekuumba. Mungu anafata baadaye. Aliyekuumba anasema umeumbwa. Umeumbwa wapi? Hapa kwenye tumbo. Mama ndo anakula, anafanya nini, mahewa yake wewe ndani humo mishipa nini. Kwa yeye ndo amekuumba mama. Kwa msikize mama yako, kuwa kama mtoto, ishi kama mtoto.
Fid Q alishai kuimba akasema usuperstar ni mzigo.
Nani?
Fid Q.
Oh, Farid.
Farid Kubanda.
Superstar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba unaumia.
Mzigo wa mwiba.
Usuperstar ama umaarufu ushai kuwa mzigo wa mwiba kwa CHIDI BENZ?
Hapana, sijui kwa Farid. Kama Farid kwake ulikuwa mzigo wa mwiba sawa. Kwa Fid Q. Kwanza shout out kwa Fid Q by the way sana. And he's my brother.
Farid Kubanda.
Yeah, Farid Kubanda, he's my brother. Tunazungumza vizuri sana. Katika watu ambao tunazungumza vizuri. Kwa hiyo usuperstar sio mzigo wa mwiba. Wewe hapo unapotaka kwenda tofauti na ule superstar ndo unakuwa mzigo wa mwiba. Yeah.
Wewe ukipishana nao
Wewe ukipishana nao.
Ndio inabidi igeuke adhabu.
Una hela afu una act una hela.
shida.
Unajua, kwa hiyo sasa inatokea kesho unatakiwa ufike town. Gari huna nini huna yani wewe mshikaji wako anayekubeba hayupo. Ndio sasa unaanza ndio unaona mzigo wa mwiba.
Umepaa pokea simu.
Unaona mzigo wa mwiba. Lakini superstar una ucontrol wewe mwenyewe.
Yeah.
Unakutana na mtu unampa tano tano. Huyu hapa sitaki kumsalimia, simsalimii.
Sitaki.
Sitaki. Yaani wewe sitaki, shakuona tu ni kipele. Sitaki.
We tatizo.
Wewe tatizo. Baadaye utakuja sasa, sikiliza mwanangu, unajua sikiliza, unajua bwana niache bwana. Bwana sikiliza bwana, unajua wewe baba. Una huyu tatizo. Dakika mwisho unajua nitampiga kibao atakomea. Kwa hiyo wewe unavyotengeneza wewe mwenyewe ndio superstar wako.
Yeah.
Hawezi kuwa mzigo wa mwiba unless hawa masuperstar ambao hawajui kama wao ni masuperstar.
Yeah.
Unajua kuna mtu yani anaishi, anapata pesa, anafanya nini, au mabinti yani unamuona kabisa yani, lakini hajui yeye ni nini.
Yeah.
Kaukuta tu unajua. Wapo wengi, wapo wengi. Unajua mfano kuna bongo movie wengi mimi nawajua mabinti ambao hawakuwa watu wa movie. Walikuwa ni tu vichenchelede tu vya mtaani.
Yeah.
Nao ni mabongo movie. Na wamewaka kabisa. Sio, umenielewa? Ni ngumu kusema bwana huyu alikuwa kichenchelede bwana.
Nakuelewa.
Ngumu kwa sababu kashajipata tayari.
Ngumu kajipata anakuona wewe tena, umeelewa? Lakini wewe ukikaa ukikuja unamwangalia, unajua unanijua mimi nani wewe, alafu kichenchelede. Kichaa toka hapa.
Tunajua bila.
Hata uweje toka hapa. Lakini wamekuwa mabongo movie.
Yeah.
Na wasanii pia wako hivyo. Kuna watoto ambao walikuwa yani hata sio mziki. Sio kabisa mziki. Lakini baadaye wamekuja wana muziki. Kwa hiyo ukikaa ukimwambia mtu wewe kwa mjinga mmoja hawezi kuamini.
Yeah.
Aje yule star akapiga mapozi na nani na rangi rangi pinki njano nini kwenye mapicha yake, kaeka kiafro nini.
Changanya changanya na nini Vurugu ni nyingi.
Okay.
Bana Castro, before that kuna sauti inabidi Chidi aisikilize na wote tuisikilize.
Ya Lavi.
Hii muhimu sana. Hebu tuisikilize.
Muhimu ya mamangu mzazi au?
Wewe sikiliza.
Ndugu yangu Rashidi, mimi binafsi kwanza ninafurahi na unajua kabisa wewe mwenyewe moyoni unajua kwamba ndugu yako ninafurahi nikikuona sasa hivi uko katika nafasi nyingine ya kupambana na maisha. Najua haikuwa rahisi, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe kukubali kwamba bwana, hii time sasa inabidi umuone Rashidi mwingine.
Soggy doggy dog.
Mimi kwangu mimi umenifariji sana. Mimi bwana, hata cha kukuuliza nashindwa kwa sababu nakufahamu sana. Yaani ni kati ya wanangu ambao nawajua sana na siwezi kuwakana sehemu yoyote. Labda tu haujui kwamba hata wakati unapitia changamoto hadi unaenda soba, mimi sikuhusika moja kwa moja, lakini kupitia umipaa ama umidadi tulishauriana sana na kuona njia sahihi ni ipi upite ili mradi uweze kurudi kwenye utimamu wako. Mimi naamini sana kwenye uwezo wako wa muziki. Ninachotaka kutoka kwako sasa hivi ni mangoma makali na nini. Watu wanasema hip hop kama imekufa, watu wanasema hip hop haina mizuka. Wewe ni mtu mmoja wapo wa kuweza kurudisha hii mizuka ambayo watu wanasema imekufa au imepotea.
au imepungua. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu atufikishe pale ambapo tunahitaji kufika. Sina cha zaidi ndugu yako, bahati mbaya nilikuja kijijini na nimekwama, lakini nakutakia kila la heri sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafurahia uwezo wako, na ndio maana sijawahi kumshirikisha msanii yoyote kasoro wewe na Jay kwenye wimbo zaidi ya mmoja. Yaani ukiona nimekushirikisha kwenye ngoma mbili, na maana wewe nakukubali mno. Na nashukuru hata leo tulivyozungumza kuniambia kwamba unatamani unione nikirudi studio na tukifanya tena ngoma pamoja. Kwa maana hiyo itakuwa ni ngoma ya tatu mimi naingia studio nikiwa na wewe. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, endelea kusapoti pia vijana wengine, basi tutoke, au sio?
Soggy Doggy Do huyo.
Neno moja kwake, neno moja kwake Sogi.
Eh? Sogi kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanafanya muziki lakini watu wengi hawajui historia ya muziki. Sogi ndo mtu ambaye alileta style kwenye muziki. Yani yeye ndo alikuwa na flow style yani long time yani. Enzi hizo watu wanachana tu ni mradi wachane. Sogi ndo alileta style kwenye muziki.
Watu walikuwa wanafoka foka.
Sogi hatari sana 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 sana.
Sogi amezungumza kitu hapa. Anasema kwamba watu hawakumuona akiwa front kwenye harakati za kumsaidia Chidi akiwa chini. Lakini yeye alikuwa nyuma ya akiwa anafanya kazi pia akiwasiliana na Ommy Paa. Mimi najua kwa sababu kuna muda Sogi anashirikiana na mimi kwa sababu niko chini yake. Ommy Paa ana mchango gani? Na nataka nijue pia Ommy Paa alikukuta kwenye hali gani kabla pia naye kuongea.
Ngoja kwanza. Yani sio alinikuta kwenye hali gani? Mimi nilikuwa na hali yangu. Nilikuwa nayo.
Chidi bana, mimi nilikuwa na hali yangu.
Sio kanikuta. Mimi nilikuwa na hali yangu. Huyu hajanikuta kwenye hali yoyote. Lakini katika watu muhimu ambao mimi naweza kusema bwana sikiliza, watu wako muhimu wangapi? Omi yumo.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwanza anajuana na bibie. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Alafu bibie si unajua ndo kila baba.
Ndo kila kitu. Yeah.
Utazunguka zunguka utakwenda kulala au vipi bwana?
Yeah.
Kwanza anajuana na bibie moja. Mbili, wanaongea vizuri na bibie. Sawa.
Ni washikaji, wana bondi.
Kwa hiyo tatu, Omari ni mtu ambaye hata kipindi ambacho mimi na matatizo yangu yani nimepagawa. Unajua mimi matatizo yangu nilikuwa nimepagawa. Uelewa bwana?
Ndio.
Yani si kutana kaso fulani anaweza kukueleza kusearch tu yani ghafla yani. Kama juzi nimemsearch nani? Nani yule nilikwambia nimemsearch?
Moni.
Moni.
Moni Zone.
Malume.
Nimemsearch.
Anaye.
Sasa yani na mapigo hayo umeelewa? Lakini Omari ni mtu ambaye yani tunaenda sawa kwa namna yoyote.
Sawa. Yoyote.
Alafu vile vile kule ambako nilikuwa mimi amekuja huyo Salehe nimekwambia, amekuja Omari na mtu mmoja aitwa Saidi, basi tu.
Watatu tu.
Alafu nimekaa karibia miezi 9. Na huyu anakuja pa bwana birthday yangu sijui anakuja wananiita si zawadi sijui umeelewa?
Nakumbuka.
Anakuja. Kwa hiyo ni mtu ambaye muhimu kwangu. Umeelewa? Muhimu sana. Na namshukuru sana kiukweli kwa mambo yanavyoenda tutakuja kuwa sawa tu. Unajua eh?
Yeah, Ommy Paa Mungu akuweke sana.
Sana, sana. Halo.
Mungu akuweke sana.
Amina.
Sana.
Kwa sababu ile Manzese ndio ningekuwa mimi ningechimba. Ile Manzese.
Ungekuwa wewe ungechimba
Hasa Manzese samuona huyu. Huyu sasa ndio kingi wa Manzese.
Oh, Manzese.
Huyu ndio kingi wa Manzese. Kwa hiyo sasa mimi nikiingia eneo lile namfuata Na basi elewi.
Huyo.
Afu anakuwa saa zingine ana si 7 tugawane. Huyu ndo king wa Manzese. Na huyu Omari kanifuata hivi. Omari ulinifuata kwanza eh? Unifuata kwanza ulikuwa hivi?
Kisuma.
Nikufuata
Unifuata kwanza. Doxy ndani yani ndichi
Ndichi.
Ndichi.
ambako mtu haingii huko. Kwa hiyo
Ndio maana nikasema mimi ningechimba.
Wewe usingeweza kuthubutu kabisa.
Una bleach.
Huko huwezi. Hatari huko.
huyu kila kaja kanichukua chukua kanichukua chukua kanichukua chukua kaniweka sehemu tumekaa tunazungumza, yani kanichukua chukua.
Sema Tuendelee tu.
No.
Na stori zingine.
Ilikuwaje by the way? Kwa sababu kwa mtu mwingine ndio maana nikasema ningekuwa mimi ningekimbia.
Ndio maana nasemaje?
Ulipataje nguvu?
Natamani tu tuendelee tuna stori zingine kwa sababu stori zipo nyingi.
Omi.
Yaani
Sawa.
Stori ziko nyingi nini wewe?
Elezea.
Elezea.
yeye mwenyewe
Nini?
Elezea.
anakwambia mwenyewe aelezee.
Sema.
Sema ilikuwaje?
Nimemchukua chukua. Mimi sijamchukua.
Ulinichukua chukua. Yaani uliniibaiba akili.
Nimekuchukua vipi?
Yaani aliniibaiba akili, unajua?
Unataka kusema nini inakuwaje?
Aliniibaiba, kaniibaiba, kaniibaiba, kanisogeza sogeza, kanitoa. Ilikuwa ngumu sana kwanza. Anyway, namshukuru sana ndugu yangu sana, na ni mtu wangu sana.
Yeah.
Tuko pamoja sana.
Yeah.
Yeah, okay. Chidi, kwa utulivu ambao umeupata kuamua kwenda kupumzisha akili Zanzibar, wengi tunapata taswira tofauti ya comeback yako. Na moja kati ya comeback ambazo nahisi na sijui kama ipo lakini inawezekana ikawepo ya kufanya tamasha labda la kwamba miaka kadhaa ya Chidi Benz na comeback yake.
Bonge la radio. Nafikiria hivyo, lakini pia nataka kujua, yani kupumzika kwangu mimi ni maana yake nataka kwanza nitulie. Sasa hivi unajua kujakaa sawa. Kuna mbio mbio huku, kuna mgombea huku, huku mgombea huku, mbunge huku, mbunge huku, mbunge. Kwa hiyo kuja tulia.
Hapo kujatulia.
Wacha kutulie, kisha mimi nitajua nafanya miaka mingapi, 22 ya Chidi, nachukua wasanii watakuwepo na nini. Yani nataka tusifanye tu vitu.
Sema hii idea Chidi, unakumbuka 2022 alikuja studio akanambia nataka nifanye show yangu mwenyewe. Yaani mtu mwenye fagio, mwenye nini, nafanya show yangu mwenyewe.
MVO9 hiyo.
Yes, tuko Mbezi. Kanambia nafanya show yangu mwenyewe. Unajua?
Ambayo fagio?
Chidi akimaliza kujibu hilo swali, mimi nataka nimwambie kwa nini nimeuliza.
Yaani wewe, yani hakuna kiingilio. Unakuja unasikia?
Okay.
Hiyo idea ambayo Castro yeye anaisema, Chidi alishakuja nayo.
Okay.
Alisema mimi nafanya show, hakuna kiingilio. Ila mwenye chochote kile kwamba mimi naenda kwa ajili ya kumsupport Chidi. Na nakumbuka Saleh akanitumia zile nyimbo zako karibuni, ana nyimbo karibuni 200 na kuendelea. Collab sijui nini, akasema hizi nafanya nazo show. Sababu Chidi ikafanya show na wasanii wote.
Okay.
Hizo nyimbo alinitumia mtu mmoja anaitwa Saleh. Saleh ana nyimbo zote ambazo Chidi unaweza ukasema Chidi kapoteza nyimbo zake, ila Saleh anazo.
Anazo, huyo anazo.
Unamjua Saleh? Saleh anazo.
Anazo.
Okay.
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 Tukikaa naye kwenye gari nasikiliza, napiga shughuli nyingine, nasema, hii ni sahau, naambia ninayo. Anyway, haiwezi kuwa bure. Lakini nafikiria kufanya kitu lakini kwa utulivu.
Okay.
Nije Mjini FM hapa, fanye tangazo.
Yeah.
Si ndio Lama bwana? Twende radio zingine, fanye matangazo, media tour.
Tuzunguke iwe media tour. Yeah.
Watu wapo wanaosimamia venue, wanaosimamia itakuwaje sound.
Kuwe na utaratibu.
Yaani hivyo, sio ile bu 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 bu. Unajua unaweza kufanya hivyo afu ukakurupuka afu isiwe kitu. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nitaenda ngazi kwa ngazi.
Yeah.
Nitafanya hiyo sana, na nyimbo nyingi sana nimeimba na watu wengi, na nafikiri wasanii ambao nimeimba nao pia watakuwepo mstari wa mbele. Sidhani kama wataniangusha. Yeah.
Mi ile ambayo nimeuliza hivyo kwa sababu mi nimeona namna gani Chidi alivyokuwa anaenda na kijiji chake. Nishazunguka na Chidi mimi kwa karibia 10 huko nilikokuwa.
Okay.
Kweli.
Okay.
Umeelewa? So najua na natamani kuona namna gani anakuja kukata utepe wa nani anaondokaga na kijiji chake.
Nakuelewa.
Hilo ndo ilikuwa kiu yangu.
Kweli, kweli. Kwa kuondoka na kijiji, hiyo bado, bado haniwezi.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa taswira ipi? By that time Chidi yuko kwenye huko kulikokuwa. Ukikaa kwenye sehemu ambazo watu wanapata Mrinyo Veritas, ikipigwa Dar es Salaam stand up, hata kama kuna mtu alikuwa mvinyo umemfikia wapi, atasimama.
Ana
Si unanielewa? So kuna kitu, kuna touch ambayo bado watu wako nayo.
Yeah.
Still Chidi ana ile, anabaki kuwa kwenye record ya wanamuziki ama wana hip hop ambao wimbo wake popote utakapokukuta, either unakumbuka zuri ama unajutia ulilolifanya.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Inabaki kuwa na hiyo crowd.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Yeah.